Ndugu zangu Waislamu, katika misingi muhimu ya Kiislamu na kawaid za Uislamu ni kuhakikisha kupatikaniwa undugu wa Kiislamu, ukhuwatul Islam, undugu wa Kiislamu, kuutekeleza na kuhakikisha undugu wa Kiislamu umepatikaniwa ni katika misingi ya dini yetu. Tumetakiwa tuhakikishe undugu huo wa Uislamu na kueneza mapenzi katika jamii za waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafanya waumini ni ndugu aliposema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Undugu wa iman, undugu wa dini unashinda undugu mwingine wowote. Undugu wa Uislamu ndio uliokuwa mbele kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Kwa hivyo ukhuwa huu akauthibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio unaona masahaba walipolielewa hili, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipogura kwenda Madina akahakikisha undugu huu umepatikaniwa baina muhajirina na ansar. Watu masahaba waliogura kutoka Maka wakiwa wamewacha mali yao, wamewacha familia zao, hawakuhisi ugeni Madina, bali hawakuona nitaanzaje maisha. Walijiona kawaida na walijiona wako pamoja na ndugu zao, kwa sababu ya ndugu zao Ansar vile walivyohakikisha kupatikaniwa undugu huo, mpaka wakautoa ugeni kwa wenzao, wakaelewa kwamba tuko na ndugu zetu. Hivi ndio inavyotakiwa katika jamii ya Kiislamu. Waislamu ni ndugu ya Waislamu wenzao, ni kuhakikisha misingi muhimu sana, na ndio utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha sisi tushikane, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala msigawanyike mkawa makundi makundi, mkawa tofauti tofauti. Kisha Mwenyezi Mungu akawakumbusha neema ya umoja na neema ya kushikana Ansar walipokuwa kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu. Ansar Waislamu walikuwa Madina miaka mingi sana walikuwa wakipigana. Kitu gani kilikuja kuondoa vita baina yao? Kitu gani kilikuja kumfanya Aus na Khazraj asihisi kwamba huyu ni adui yangu tena, bali amkumbatie na amweke karibu, amchukulie kwamba ni ndugu yake wa karibu kabisa? Ni Uislamu. Uislamu ndio uliofanya Aus na Khazraj wasimamishe vita, wawe ni ndugu moja kabisa. Mwenyezi Mungu akawakumbusha alipotuamrisha kwamba tushikane, akasema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu, mulikuwa ni maadui, hamwezi kupatana kabisa, lakini fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akazizoezesha nyoyo zenu, mkawa ni kitu kimoja kabisa, mkawa ni mkono mmoja, mkashikana kwa neema ya Uislamu. Sasa hivi masahaba walipokuwa wakawacha tofauti zao zote wakashikana kwa ajili ya Uislamu, ndilo linalotakiwa mpaka siku ya Kiyama kwetu sisi Waislamu. Tahqiqul ukhuwa alislamia, kuhakikisha undugu wa Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaufanya Undugu huu na mashikano haya ni mazito, na akitukumbushia hata panapotokea matatizo makubwa kwamba Muislamu aje kupigana na mwenzake akawa bado ni ndugu yake Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, makundi mawili katika waumini wakipigana, fa aslihu baina akhawaykum, wasuluhisheni baina ndugu zenu. Bado Mwenyezi Mungu akawaita ni ndugu na kuchunga huu ndugu, suluhisheni baina undugu wenu wa Uislamu. Haya ndio Mwenyezi Mungu aliyotaka, ataka undugu wa Uislamu kushikana na lolote ambalo latia dosari na lavunja undugu huu liondolewe na liwekwe kando, na lau kama kuna nyufa nyufa zenye kutokeza na alama za kuvunjika undugu huu, basi zirekebishwe kwa haraka ili undugu uzidi kubakia pale. Hivi ndio inavyotakiwa na sheria yetu Uislamu. Asli hii kubwa ya Uislamu ya kupatikaniwa undugu huu, Uislamu ikaweka kupatikaniwa hukuku na wajibati, haki ambazo wewe ufanyiwe na ndugu yako Muislamu, na kuna mambo ambayo wajibu kwa Muislamu mwenzako akufanyie wewe, ili ule undugu ubaki na ushikane na uendelee. Kuna mambo lazima Muislamu mwenzako akufanyie na wewe umfanyie. Kwa hivyo kuna haki usipate kwake yeye, na kuna mambo ya wajibu kwako wewe umfanyie Muislamu mwenzako, ili huu undugu uendelee na ili undugu huu uwe na mashikamano na makubwa zaidi. Na hapa ndio matatizo kwetu sisi wengi katika Uislamu hubaki tu na maneno ya kwamba sisi Waislamu ni kitu kimoja, ni ndugu moja, lakini hatuchungi hukuku na wajibati, haki za undugu huo Uislamu kwa Muislamu mwenzako. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kiume na wa kike wote ni wenye kushikana, ni ndugu, ni wenye kuwa na ukaribu baadhi kwa baadhi. Kila muumini wa kiume ni karibu na mwenzake na muumini wa kike hivyo hivyo. Na akasema ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na kukatazana maovu. Hii ni katika mojawapo ya wajibati ambayo yatakania kupatikaniwe, uamrishe mema, ukataze maovu. Unapoliona kosa kwa mwenzako Muislamu katika kutekeleza undugu wa Uislamu, ni wewe ulirekebishe kosa lile kwa mwenzako. Na unapoona mwenzako amezembea katika kufanya maamrisho ya Allah, umkumbushe ili yeye ajirekebishe, awe katika laini ya taa na kujiweka mbali na maasi. Hii ni katika tahqiqul ukhuwa, na ni haki Muislamu mwenzako aipate kutokamana kwako. Lakini wewe ukiwa waona Muislamu mwenzako yokosea na wanyamaza, hii itakuwa ni matatizo, hujatekeleza undugu. Au wamuona mwenzako yuwawacha mambo ambayo kama ni ya lazima kwake, awamiri za Allah, na wewe umenyamaza, hujatekeleza undugu wa Uislamu. Na usijali kwamba yeye Muislamu mwenzako, mara nyingine mtu haelewi kwamba mambo haya ni ya lazima kwa sababu ya kushikanisha undugu. Mara nyingine Muislamu hukwambia ya kwamba ya kuhusu nini mambo yangu wewe, walikatazia nini wewe, fata mambo yako wewe. Hajui kwamba wewe katika kule kumwambia hayo ndio mambo yako, kukosea kwa Muislamu mwenzako yanakuhusu wewe, kwa sababu ni katika tahqiqul ukhuwa na ni walaa iliyoko baina ya muumini wa kiume kwa mwenzako, na ni walaa mashikano ya kila Muislamu kwa mwenzako, ni kule kumrekebisha Muislamu mwenzako anapokosea na kumkataza kwa makosa anayoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, ukhuwa wa Kiislamu unataka Muislamu aishi kwa Muislamu mwenzake na aishi katika maisha haya katika kila maslak nzuri, katika kila mambo mazuri. Wewe wamjali Muislamu mwenzako katika kila lako, wamfikiria yule ndugu yako Muislamu, unamna gani utamchunga hukuku zake Na namna gani utampa mambo yake. Ndio maana Mtume SAW salam akasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haamini mmoja wenu mpaka ampendee ndugu yake Muislamu yale anayojipendea nafsi yake. Mazuri unayojipendea nafsi yako, hivyo hivyo pia umpendee ndugu yako Muislamu. Mabaya ambayo hutaki wewe yakufike, pia usimfikishie Muislamu mwenzako.